Kenya iko katika hatari ya kukosa kikamilifu udhamini wa dawa za kukinga virusi vya Ukimwi kutokana na kashfa mpya ya KEMSA inayohusu kupotea kwa shehena ya dawa aina ya Septrin ambayo hutumika na wanaougua Ukimwi kuimarisha uwezo wa mwili katika kuzuia magonjwa mengine. Wakati huo huo, Wizara ya Afya inasubiri majibu mwafaka kutoka kwa KEMSA kuhusu suala hilo. Seth Olale na taarifa kamili.
Takriban mwezi mmoja baada ya mdhamini mkuu katika sekta ya afya nchini, hazina ya Global Fund, kulalamikia utekelezaji wa miradi mbalimbali nchini kupitia KEMSA, sasa kuna tishio kwamba huenda wadhamini mbalimbali wanaosimamia miradi tofauti ya kukinga virusi vya Ukimwi wakajiondoa. Haya yanatokana na kashfa mpya ya KEMSA inayohusu kukosa kuwajibikia katika usimamizi wa dawa aina ya Septrin ambayo hutumika pamoja na dawa ya kupunguza makali ya virusi vya HIV yaani ARV ili kuzuia magonjwa mengine.
If we continue with this direction, we are going to put our country in a bad image internationally. And if Global Fund withdraw support, for example, what we are going to have, we are going to have a lot of people who are suffering from HIV will suffer more than before.
Idhini ya kuagiza shehena ya dawa hiyo ya thamani ya shilingi bilioni 1.2 ilitolewa mwezi Januari mwaka huu na Wizara ya Afya, lakini hadi leo KEMSA ingali kuanza kusambaza dawa hiyo. Kampuni iliyofaa kuagiza dawa ya Septrin ilifaa kuwasilisha bidhaa hiyo katika mabohari ya KEMSA mtaani Embakasi kati ya mwezi Machi hadi Julai. Hata hivyo, hadi sasa shehena ya dawa hiyo muhimu sana kwa wagonjwa wa Ukimwi na yenye tembe ya gharama ya shilingi 10 kwa moja haijawasilishwa.
If we have money and we cannot know where even the drugs are, what are we doing as a country? Who is going to fight for the rights of the young people in living with HIV who cannot speak? Who is going to talk on behalf of someone in that village who cannot get meal from morning, lunchtime and evening, and the viral is doing bad?
Takriban wagonjwa wa Ukimwi milioni 1.3 ambao wanaotegemea dawa ya Septrin wamekuwa wakinunua dawa hiyo kwa bei ghali kutoka kwa maduka ya watu binafsi.
Sometimes it might be there where now people will not think about that we have people with HIV in this country. And that is the real thing. And the most important thing that if you look at the statistic, most of the young people aged 15 to 24 are the one who are struggling with the viral load.
KEMSA ambayo vilevile inachunguzwa kuhusu kashfa ya uagizaji vifaa vya matibabu vya COVID-19 ina hadi Jumanne ili kutoa taarifa kamili kwa Wizara ya Afya kuhusu ukosefu wa dawa ya Septrin nchini. Seth Olale, NTV.